Mstari wa 14 mpaka ule mstari wa 15. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 14 mpaka wa 15. Hapo utakutana na mtu mmoja alikuwa anaitwa Gideon. Gideon alikuwa na kitu ndani ya moyo wake, lakini kwa bahati mbaya sana Gideon hakuwahi kujitazama kwa level hizo, ama hakuwahi kufikiri kwamba ana kitu ndani ya moyo wake. Siku moja Mungu akamtokea wakati amejificha mahali amejiinamia. Mungu akamwambia, amani iwe kwako ewe shujaa. Gideon akaanza kujitetea kama watu wengi wanavyojitetea, hasa wa Pentekoste. Akaanza kusema, e Bwana, mimi sijasoma. E Bwana, mimi natoka familia maskini. E Bwana, mimi kwetu ndio mdogo kuliko wote. E Bwana, mimi naishi kwenye nyumba ambayo haina kiwango. Stori hiyo ikaendelea sana. Baadaye mstari wa 14 Mungu akamwambia, nenda kwa uwezo huo huo ulionao ukawakomboe ndugu zako Israeli na mikono ya Wamidiani. Haleluya! Nazungumza na mtu ambaye ndani yake kuna uwezo wa ajabu. Kama utajitambua na kujiangalia vile mbingu zinakuangalia, hautatoka kama ulivyoingia. Una kitu cha ajabu ndani yako ambacho kina uwezo wa kuleta mabadiliko katika karne hii ya 21. Lakini shida yako ni kwa sababu umekaa somewhere, unasema mchungaji wangu mwenyewe ana upendeleo na ndugu zangu wenyewe nikiwapigia simu hawapokei. Unajua ndio watu wao wanazunguka hapo alafu wanashindwa kutimiza ndoto zao. Hivi naongea na mtu mchana wa leo. Naongea na mtu mchana wa leo. Chukua hii, itakusaidia sana. Yaani mtu amekaa mahali anajililia, amejiinamia, anasema mimi baba hakunisomesha. Bahati mbaya huyo baba anayemlilia alikufa miaka 10 iliyopita. Hivi huyo baba atatoka kaburini aje kukusomesha? Acha ujinga wewe, inuka uanze kufanya mambo. Haleluya! Inuka uanze kufanya vitu vitokee. Nilikuwa nahubiri mahali kwenye kongamano kubwa la wanawake pale Arusha. Nikawaambia nipo katika karne ya 21 ili nisababishe vitu kutokea, ili nifanye maajabu. Haleluya! Mimi sijawahi kujiangalia kwa unyonge, sijawahi kujiangalia kwa sababu ya kwa kiwango cha elimu, ninajiangalia kwa kiwango cha mbingu. Alafu siku moja nikagundua Mungu alikuwa amekaa kule mbinguni na serikali yake. Wakati amekaa akaiangalia dunia akagundua imepungukiwa kwa sababu hakuna mtu mmoja anayeitwa Leah Amos.
Amen.
Ndio Mungu mwenyewe akasema, jamani, duniani kule kuna vitu haviendi, maana bado kuna sijui sasa sijui utaniita kama mwanamke ni mwanamke, sijui ni wewe tu. Wewe niite vyovyote unapojisikia. Lakini akaona hiki kizazi kinahitaji mtu mrefu kiasi, kibonge hivi, akizungumza awe na sauti yenye mamlaka hivi. Haya. Oh my God, Mungu akusaidie kuelewa kile nataka uelewe mchana wa leo. Mungu akaona duniani kuna vitu haviendi, maana kuna mwanamke bado hajazaliwa. Ndipo akaniachilia kwenye viuno vya baba yangu na kwenye tumbo la mama yangu. Na kwa sababu hiyo mimi napata ujasiri, kumbe asili yangu sio kwa kina Ndabila kule Ileje Songwe, asili yangu ni kwa Mungu. Haleluya. Mungu akasema huyu mwanamke anatakiwa aende, alafu aende karne ya 21. Akasababisha mambo kutokea. Mchana wa leo tuko hapa kwa sababu ya huyu mwanamke. Alikubali kufanya kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Na mimi leo nataka nikwambie, kuanzia leo anza kuangalia ukweli. Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, ndio hiki nakizungumza. Maana yake kabla Yeremia hajakuwepo katika tumbo, kuna mahali alikuwepo. Pale mzee Hilkia alikuwa hamjui, wala Mrs. Hilkia alikuwa hamjui. Ni Mungu peke yake alikuwa anamjua Yeremia. Anasema kabla sijakuumba. Maalum, haleluya. Anasema nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Wengine mlizaliwa mwe wafanya biashara wakubwa, lakini bado mmeng'ang'ana na genge. Genge lenyewe lina pilipili na ndimu tu na udongo.